Wale wazee wa Mwali Misana wa Kinga mko wapi?
Nimuwene na jumwenu binamu.
Kaa hivyo hivyo, tulia hapo hapo ulipo. Nashangaa nimekuja nimeingia na wimbo wa kabila tofauti na kabila nalotokea. Tu katika pitapita zangu, akati na pitapita na peruzi peruzi katika mitandao, katika nyimbo tofauti tofauti za asili, nikakutana na comment ya. Baada ya kukutana na hii comment, ndipo nikasema kumbe kuna haja ya kuja kukaa pamoja na kuzungumza kitu kimoja as Tanzanians. Tunakwenda mbali, tunapotea, tunaacha asili, tunasahau tulikotokea. Kama ilivyo ada, nadhani wakati naingia mmesikia, nimeingia na wimbo wa miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika Mashariki na Kati, Saida Karoli. Mimi sio Mhaya, but na appreciate kazi za mama yetu Saida. Mimi binafsi popote napoenda, mtu akinikuta akiniuliza unatokea wapi au wewe ni kabila gani, na mjibu jibu moja. Bila shaka kwa mwenendo tunaoenda kwenye dunia inaenda kasi, bila shaka kila mtu anaona namna utandawazi unavyobadilisha mila na tamaduni za makabila mengi na nchi nyingi. Kila mtu anafurahia utandawazi kwa sababu unaburudisha. Namna hiyo tunapoteza utamaduni, tunapoteza makabila.
Kwani unabisha? Utaulizwa wewe ni Mkuria? Ndiyo, Kikurya hewa. Utaulizwa wewe ni Mgogo? Ndiyo, Kigogo hewa. Yetu najiita Mgogo.
Sasa nipo hapa na nimekaa hapa kwa ajili ya kudumisha utamaduni na nilitaka nichambue hoja baada ya nyingine zinazohusiana na asili, na sijui nizichambue katika mfumo gani.
Nichambua kama karanga baba, chambua kama karanga.
Asante baba. Lakini tunaongea hivi, kuna watu nakuta kinawakeleketa kwamba kwa nini aongee na msanii wetu, kwa nini wasanii wake amewaacha. Nipo fulu kamili gado. Kwa nini kiwaume nyie?
Mwenye wivu wajinyonge kweli, mwenye wivu wajinyonge.
Na wanatakiwa wajue tu kwamba nimetoka mbali sana mpaka kuja kufika,
Kutoka Bukoba Usukumani.
na sio safari nyepesi hata kidogo. Lakini tuanzie hapo hapo ulipoishia. Na asilimia kubwa ya Afrika tunaamini katika mizimu, kwetu tunaita masamba. Wewe binafsi unaamini mpaka kufika hapa ni jambo gani au kitu gani kimetukutanisha?
Hey, mizimu imetukutanisha na leo tuko pamoja.
Inatakiwa pia wajue tu kwamba tupo hapa, lakini hatupo kinyonge sana.
Kwa shangwe ninafurahi.
Sasa tuanzie hapo ulipoishia. Umesema nichambue kama karanga, niende kwa pointi moja moja, nichukue kitu kimoja kimoja, niwe naweka pembeni. Sasa tuanze kwa kusema first point, ningependa kusema kwamba asili imepotea. Kwa unasema kwamba asili inapotea kwa sababu ya kutokujikubali. Kwa nini kutokujikubali? Imefika mahala mtu ana move far from his or her region tribe, anatoka nje ya mkoa anaotokea au aliozaliwa. Anapofika mbele, anapoulizwa kwamba wewe ni kabila gani, from which region, anajikana asema mimi bwana. Wengine wanasema hata hawajui kabila lao, wanasema tu mimi nimechanganya damu, mama sijui Mgogo, baba Msafa nini. Watu hawajikubali. Hili mnalizungumziaje mtu ambaye hajikubali, mtu ambaye anajikataa, anakataa kwao?
Mkataa kwao ni mtumwa, narudi nyumbani we.
Na ni kweli ni watumwa, kwa sababu unapokataa kabila lako unakataa utamaduni wako, unakataa asili yako, unajikataa nyumbani. Mimi binafsi
Unene yayo gulema kabila yane ndi Nsukuma.
naona kitu kimoja, we are Africans, tunatakiwa tupendane na tupende vitu vya kwetu.
Kinachonishangaza watu tunabadilika, tunakuwa kama simba.
Ni sawa, lakini inatakiwa tujifunze asili na kila mtu ajue kabila lake, kwa sababu tunakoelekea watu watakuwa hawayajui makabila.
Mila na desturi yetu ilivyo ilivyo ilivyo.
Wewe inaonekana tunaelewana. Hebu naomba utufafanulie kidogo ili na baadhi ya watu ambao pengine hawaelewi ninachozungumzia waweze kukuelewa.
Nitazungumza kikwetu, nitafanya na mambo yetu, nawe uwe mwenyeji kwetu, tulivyo tulivyo tulivyo.
Kikwenu tena? Sasa mimi Kinyaturu nitakijulia wapi? Oh, lakini anyway, so mbaya, ni kwa faida ya wanaume. Okay. Lakini wanaume tuna mambo mengi sana. Unaweza ukaimba hapo, ukaongea hapo, ukanitukana, lakini sielewi. Naomba aimbe huyo mwenzako uliyekuja naye, aongee kwa niaba yako. Najua yeye ni mtoto wa Kigata, akinitukana haina shida, kiume sana. Wale wazee wa Mwali sana Wakinga, mko wapi?
Nimuwene na jumwenu binamu.
Elelo vetwakanite yetakile dasi ye miaka kyoni.
Nadhani swala la kwanza linaeleweka kwamba kila mtu anatakiwa ajiappreciate, appreciate utamaduni wake, ajikubali popote anapoenda. Asili haiachwi. Mtu huwezi kukataa asili yako. Jambo la pili, ukiachana na mtu kujikataa binafsi kwamba anakuwa anasema mimi, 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 mimi. Jambo la pili, generally asili kiujumla inapotea. Watu tunathamini sana vitu vya nje. It's good, lakini imefika hatua asili inasahaulika sana. Ni watu wachache wanaofuatilia.
Wachache sana.
Mnadhani tunaelekea wapi au tunakoelekea tutaenda kufika wapi?
Ukwatujile indugu shilecha, ukwatujile makabila galishila.
Kwa usiyeelewa, hapa namaanisha tunakoelekea makabila kiujumla yanakwenda kuisha au yanakwenda kupotea. Tunaelekea wapi kwa staili hii?
Ukwatujile kubi ubukoto kwitola.
Lakini nafika stage watu wanakuwa hawajui kabisa makabila yao, hata kwa kuzungumza. Ni wanajua salamu tu za juu juu.
Ni sawa tunakwenda na wakati, lakini kizazi kijacho makabila baadhi yatapotea.
Kwa hiyo sasa kama tunakwenda na wakati, tufanyaje sasa?
Tutililage mabanza babe.